Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salatu Arkaniha Wajibatiha, na tuko katika kuangalia hii nguzo ya 13 ndani swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jana tulielezea maelezo hapa mengi tu kuhusu swala hili, na tukasema shekha akasema kama kimemfurahisha hichi kisa ambacho alichokitoa shekhe alikuwa ni Shekhe Thani Al-Mansur rahimahullahu al-Jahili, ambaye alitokea Saudia, alikuwa katika mji akawakuta watu kama hivi tunavyosema sasa hivi, watu tunavyoambiwa sisi tukisema maulidi hayapo katika dini, hayafai, na hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao ndio waliowaambia hivyo, nyie huko Maka huko Saudia hampendi Mtume kwa sababu hamfanyi maulidi. Ndio akamuuliza maswali haya na yeye akajibu. Basi akamuuliza nani zaidi anampenda Mtume kati ya hapo? Sisi tumejalia swala ya Mtume kwamba ni ruknu katika sala, na sala ya mtu haitosihi bila kuileta swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nani katika yetu sisi na nyinyi mnaosema hii si lolote chochote kwa nyinyi, kama jambo ni mustahabu tu, mnaona hilo la kumsalia Mtume na mnafanya maulidi, na maana nyinyi ndio mnampenda Mtume zaidi. Inshallah tunaendelea katika maelezo ya darasa yetu. Anasema wama dhakarahu rahimahullahu wadhihun fil mas'alati alula, na haya maelezo tuliyosoma jana, haya aliyotaja Sheikh Allah mrehemu, yako wazi katika masala ya mwanzo, yani kwamba jambo hili ni ruknu katika sala. Wa ama almas'alatu thaniya, ama masala ya pili, falqawlu bil istihbab, kaulu kwamba ni jambo la sunna tu la kupendezeshwa tu ile, sio kwamba katika jambo la wajibu. Hii ni kaulu jumhur ulama, ni kauli ya jumhur ulama kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Lakin ma dhakarahu, lakini yale ambayo aliyotaja Sheikh la ba'sa bihi, ambayo hayana ubaya wote ndani yake, likaunihi fi maqamati almujadala, kwa kuwa kwake alikuwa katika sehemu ya mujadala yale, wal ihtijaju ala man lamiza ahli sunna, na kutoa hoja kwa yule ambaye anayewasema vibaya watu wa sunna, akawaona kwamba watu wasiompenda Mtume kwa sababu hawafanyi maulidi. Ndio akili zao watu hao wanatuambia hivyo. Fi hadhihi albiladi, katika mji hii, hasa miji ya Maka nakusudia hapa, kwa sababu wao ndio mwanzo wa mambo haya, ndio kwao ndio hakuna kabisa. Sisi tu tukisema tunaambiwa tunawahabia sijui nani nani, ndio hivyo tunakwenda. Anasema wa fi hadhihi albiladi bima hum baraun minhu baraatu shamsi wal lams, yani wao wametakasika kabisa na swala hilo, kama vile ulivyotafsika jua kutoka na mawingu kulifunika funika mawingu. Kwa hiyo ndio akatoa akajadiliana naye kinamna vile, kinamna ile pale, kumuondezea kwamba sisi na nyinyi nani anayempenda Mtume zaidi? Sisi kwa sala ya Mtume tumejalia kwamba ni rukunu katika sala, nyinyi mnasema jambo ni mustahabu tu, lakini nyinyi kumpenda Mtume naona kule kupiga piga ngoma zenu na kupiga makelele ndio mnasema ndio kumpenda Mtume kule. Wa aqul idafatan ila ma dhakarahu, na anasema Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri Ibn Muhsin Al-Badri hafidhahullah ta'ala, anasema nasema kuongezea kwa yale ambayo aliyotaja Sheikh, fa inna alqudhatu fi hadhihi albiladi, kwani mahakimu hawa katika mji huu, katika miji hii, yakudhuna bi ahkami sharia, wanahukumu kwa hukumu za kisheria arrafia, ambazo zilizokuwa za juu, sheria za juu kabisa, maanake sheria za Allah. Wa amma dhalika albilad, ama kwa mji huo, wa aktharu albiladi alukhra, na miji mingine mingi tu, falqudhatu fiha, basi mahakimu katika miji hiyo, yahkumuna bilqawanini alwadhiya, wanahukumu kwa kanuni hizi zilizowekwa tu na watu, alwadhia, ambazo zilizokuwa mbali kabisa na ukweli na haki. Wa fi hadhihi albiladi alkiyat aladida bismi kulliyati sharia, na katika miji hii kuna vyuo vingi vina kwa jina vinaitwa kwa kwamba ni vyuo vya kisheria, yani sehemu za kisheria, hukumu nyingi zipo manake za hukumu za kisheria zinahukumiwa kisheria. Waman khairijiha yakhtaru alqudhatu, na katika anasema katika na ikhtiari nyingi ambao wamezichagua hawa makudhatu mahakimu.
Ambao zipo humu, yani kuna vituo vingi tu vya hukumu za kisheria, kulliyatu sharia, yani vikumu ya hukumu za kisheria za kipamoja, sehemu nyingi zipo katika sehemu ya Saudia ambazo wameziweka wenyewe makudhati mahakimu. Wa ama albiladu al-ukhra fajalluha in lam yakun kulluha, basi sehemu kubwa ya miji hiyo kama haikuwa yote miji hiyo, idha wujida fiha shay'un min dhalika fa innahu yutlaqu alayhi ismu kulliyati sharia. Ya, kama si yote hapakutwi sehemu yoyote inaitwa hiyo kwa jina hilo kwamba hii ni sehemu ya sheria wal qanun, na kanuni, sheria na kanuni ndio inayokutwa katika miji hiyo. Haikutwi hii ya sheria tu kwamba sheria ya dini ndio inafanya kazi, lakini utakuta sheria tu wal kanuni, yani sheria ya dini na kanuni, kama baadhi yake utakuta hivyo, yani dini na sheria za kanuni za kidunia hizi. Wa hadhihi tasmiyatu tuadilu ismu kulliyati alhaqi wal batil, na jina hili basi linakuwa sawa sawa na kuita sehemu kwamba hii ni sehemu, yani chuo cha haki na batil, chuo hiki chuo cha haki na batil, kwa sababu vyuo vingi ukivikuta vinakuwa hakuna vyuo vya kisheria ya dini, vyuo vya kidini na kikanuni, yani elimu za kikanuni hizi na za dini ndio ziko hivyo. Na mahakama ukizikuta basi mahakama ina hukumu kwa sheria za nani za kanuni na za sheria za dini. Hata ukienda katika makudhati hawa wa Kiislamu basi wana kanuni za serikali zinafanya kazi vile vile. Kwa hiyo ni sawa sawa na kukusanya kati ya batili, haki na batili tu. Yani kana kama ni vyuo na mahakama za haki na batili ziko pamoja zote. Hii ndiyo hali ilivyo katika miji yetu na miji mingine kama mji wa Saudia. Hasa mji wa Saudia ndio wenye hukumu hizi, tofauti na miji mingine mingi tu hakuna vitu kama hivyo, na baadhi yao kama hakuna hasa hakuna, ingawa tunaita Irani mji wa nchi ya Kiislamu, lakini hakuna hizi hukumu, hazipo, kwa sababu inajiita yenyewe hivyo na watu wanaita. Inshallah darasa yetu itaishia hapa, tutakuja kuendelea tena, bado maelezo yanaendelea marefu na itakuja kutafsiriwa hiyo sala ya Mtume swalla sallam, ndio tunaitafsiri na itatafsiriwa zaidi insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.